Okay guys, how are you? I hope you are doing fine. Okay, kwa wale wote wageni ambao wameingia kwenye group letu na wale ambao hawajui kitu chochote kinachoendelea, hapa ni sehemu ambayo tunajifunza kuhusiana na mambo ya cryptocurrency, lakini kwa sasa sokoni kuna hali tete sana, tunaita bear market. Bear market ni kipindi ambapo coin nyingi zinakuwa zimeanguka. Huu ndo muda mwafaka ambao watu wengi huwa wanakuwa mamilionea baada ya miaka miwili au baada ya mwaka mmoja ujao, kwamba mtu akiwekeza pesa yake ambayo anahitaji baada ya muda fulani lazima atakuwa na pesa nyingi sana. Haya, kwa hiyo leo hapa tunazungumzia nini sasa? Leo tunazungumzia hii ni wanaita nini? Wanaita bridge. Bridge ni kama daraja ambalo linaunganisha DeFi moja au tuseme blockchain moja kwenda blockchain nyingine. Kwenye crypto kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu sana ambacho huwa watu tunakiangalia, na kitu chenyewe ni kuhusiana na yani blockchain zipo tofauti tofauti. Kwa hiyo ili tuweze kupata muunganiko wa kutoka blockchain moja kwenda blockchain nyingine, maana yake labda kutoka kwenye Ethereum kwenda kwenye Polygon au kwenda kwenye labda BNB, lazima kuwe na kitu ambacho kinaziunganisha hizi blockchain ambazo ni haziingiliani. Kwa hiyo ndo hizi zinaitwa mageti au madaraja ambayo yanaunganisha. Madaraja huwa yana shida kubwa sana. Shida yake kubwa huwa inakuwa ni kuwa hacked. Mara nyingi huwa yanakuwa hacked, na sababu kubwa ni kwamba hizi wanaita admin key, kuna mtu huwa anakuwa nazo. Kwa hiyo wale mahaka huwa wanaenda kumshambulia yule mtu. Kingine sometimes hao wenyewe wanafanya uhuni, lakini hizo ndo hatari zake, lakini zinasaidia sana kama wewe una fund sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Haya, kwa hiyo leo sasa hapa tunajifunza nini? Leo tunajifunza kuhusiana na kuna bridge nyingine imekuja ambayo ina very cheap gas fee. Yaani gas fee zake ni ndogo sana, ambayo yenyewe inaitwa LiFi. Wengine wanaita LiFi, wengine wanaita Life. Kwa hiyo cross chain hii hapa ambayo imepata fund hii inaitwa LiFi, ambayo kama dola milioni 5.5, ambayo kama bilioni 12 au 11. Umeona? Na hii iliandikwa na Cointelegraph kipindi CoinDesk mwaka huu Julai. Kwa hiyo hawa jamaa wamepata investment kutoka kwa kuna, hebu tuangalie investment, Dragonfly, Lattice Capital, Scala Capital, Sixth Man Venture na Coinbase. Umeona? Kwa zile vile vina nini vingi, yani zile magiant wale, kuna wale watu ambao wakubwa wakubwa wamewekeza tayari. Kwa kama tukiona Coinbase hapa imewekeza, inamaanisha hii nani itakuwa ni bonge moja la opportunity. Haya, kwa hiyo hapa sasa kuna njia kama mbili tatu za kuweza kuingia kwenye kufanya hii bridge. Bridge ndo kama hapa inavyoonekana, hili ni daraja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndo hao jamaa. Okay, hizi link zote nitaziweka kwenye ni kwa umeona kwa mfano blockchain Ethereum, Fantom, Polygon, Avalanche, Arbitrum, Optimism, Solana, Binance, Harmony. Hizi zote ni blockchain hizi. Lakini kila moja inajitegemea. Kwa hiyo hizi bridge ndio huwa zinaunganisha. Kwa hiyo hawa wanataka kuitoa, lakini coin wakitoa kwa kuwa wameshapata wameshakuwa nini endorsed na haya makampuni hapa uliyoyaona. Umeona? Haya makampuni iliyowekeza yote pamoja na Coinbase ambayo ni kubwa, unakuta mara nyingi huwa hawatoi coin kuziuza kwenye nani, kwenye exchange. Kinachofanya huwa wanatoa airdrop. Kwa hapo kuna njia mbili. Njia ya kwanza tutaingia kwenye kuswap, yani kuswap maana yake kuingia kwenye hii transfer to.xyz ambayo ni ya LiFi. Tuta interact nayo. Njia ya pili huwa wanatoa kwa kutumia nini, una mint coin kama walivyokuwa Aptos walivyofanya. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya hapa, lazima wewe MetaMask wallet yako iwe on. Kwa mfano kama mimi natumia hapa kompyuta. Kwa hiyo sasa wewe ukiwa mule kwenye hii nini, utaitumia hii moja kwa moja kule ndani. Kikubwa zaidi kwenye hizi za testing, msio mnapenda kutumia, nilishaonyesha hapa jinsi gani ya kufanya. Utabonyeza hapa, uta create account yako mpya. Sawa? Usio unapenda kutumia ile account ambayo ina fund. Kwa hiyo hapa mimi nitakachofanya siwezi kutumia fund zangu. Kwa hiyo lakini kama una hela, una uwezo wa kufanyaje, wa kuweza kufanya hiki kitu. Kwa hiyo uta select hapo coin zako, utaangalia utatokea wapi. Labda utatokea kwenye Ethereum, sawa? Utaigonga Ethereum, unataka kwenda wapi? Ethereum gani? Unachukua labda ETH yenyewe, umeona? Una select Token unataka kuipeleka wapi? Labda unataka kupeleka kwenye BNB. Umeona, mimi nataka nipeleke kwenye Binance, maana yake Binance Chain sinaitumia humu humu. Kwa lakini itakuwa nini? Itakuwa kwa nitaitoa kwenye Ethereum nitapeleka kwenye Binance, lakini hapa lazima niwe na nini? Na amount. Kwa hiyo ningekuwa na amount ningeweka, alafu ningefanya transaction, lakini shida sina hiyo amount. Kwa hiyo kwanza kabla hujafanya iko lazima connect wallet yako. Hiki kitendo hapa ninakifanya haraka haraka. Okay guys, huku tukiwa tunaendelea na hii issue guys, kwa wale wote ambao wanahitaji kujua hivi vitu, kwa wale ambao hawapo hawajaingia kwenye nani yetu, umeona? Kwa hiyo hapa mimi uzuri sina fund. Kwa hiyo ningekuwa nazo fund hapa ningeweka labda 0.0 point labda 0006 au 5. Umeona? Kwa hiyo ningeweka hii 0.006, umeona? Nitapay, umeona dola ngapi? Senti 6, maana dola 0. Lakini hapa ninaonyesha ni insufficient fund. Kwa hiyo kama ukiwa nayo ukitest, ukibridge nayo kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, na hapo utakuta inakupa tena umeona sasa hawa ni bridge, lakini wanaenda kwenye Stargate Finance. Kama mnakumbuka guys, hii Stargate Finance nilishawaambia hii coin itakuwa kubwa sana kwa sababu saizi inauzwa kwenye senti 50, dola 0.5. Hii itakuwa kubwa sana au 0.8 inacheza hapo. Manake umeona Stargate Finance ndo wanawatumia hawa, lakini kuna nyingine hii swap on Ethereum via Dodo, kuna hawa Dodo. Umeona? Kwa hiyo inaangalia ile sehemu ambayo ina nani ndogo, ina nani ndogo ndo inayopitia. Kwa umeona, au kuna alternative hii hapa, umeona? Kwa unaona Stargate ni bonge moja la nani ya sehemu ambayo ina. Kwa hiyo ndo hizi. Kwa hiyo ningekuwa nayo hapa ningelipia hapa, ninge view swap afu ningeigonga, basi ingekuja huko kwenye nani yangu. Lakini kwa kuwa sina, kwa mtu ambaye unayo unaweza ukiichezea hii manake au akitoa LI.FI, akitoa coin yao na wewe wanakupa kwa sababu umeitumia. Kwa hiyo kama hauna kama mimi, tunachofanya tunaingia kwenye option ya pili. Option ya pili ni ya kufanyaje? Hii option ya pili ni ya kuminti NFT yao, lakini NFT huwezi kuipata hivi hivi. Okay? Okay, try again. Ngoja tu try hapa ku connect wallet. Mimi inaonyesha kama nimeview, lakini ngoja nifanye, kuna kitu nataka nikifanye hapa ili sionyeshe kama nimeview, kwa sababu wao wanatumia IP address wananitrack. Lakini don't worry, nitaonyesha. Yes, umeona? Kwa hapa imekuja kama sija view chochote, sijafanya chochote na sija mint coin yoyote. Nataka niende faster faster kidogo kama itawezekana. That's good. Nita connect. Haya, na connect MetaMask. Kwa hiyo kama mnakumbuka nime connect wallet nyingine ambayo sio ile ya mara ya kwanza. Okay guys. Nime connect wallet nyingine ambayo sio ile mara ya kwanza, ambayo ni account almost namba 6. Nitabonyeza hapo i connect. Kwa hiyo nyinyi itakuonyesheni hii view. Mmeziona hizi, itakuwa view. Maana yake inakuwa huja read kitu chochote kile. Sawa. Kwa hiyo hapa kuna display jina, wewe jina lako utatumia nini? Kwa mfano mimi labda naweza nikaweka Kasoma. Username nayo labda nikaweka Kiki. Email, mi email ninazo nyingi sana. Hii nitaitumia kweli? Ngoja tuangalie hapo kama itakubali. That's okay. Enter the gateway. Ngoja niingie. Kama ikiwa imetumika itanionyesha. Okay. User hii Kiki ni okay. Kiki 222. Enter gateway. Already in use. Okay. Kwa hiyo umeona hii imeshatumika. Kwa nitachukua JCC store. Okay, ngoja tuone na hii. Mimi huwa na email nyingi sana. Ngoja tuangalie na hii sikuitumia. Okay, please create profile. Kwa hiyo hiyo imekubali. Okay, kwa hiyo kama imekubali kitu ambacho kipo, umeona hapa nitaonyeshwa hizi task. Kuna task mbili. Task ya kwanza hii hapa, two task, ili niweze ku commit NFT. Kwa hiyo hapa nitakata hii, hata hii naikata, hata hii naikata, hizi zote tushazimaliza. Kwa hiyo hapa nita pup. Angalia ukifanya hivi inakuja. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya usifanye hivyo, una view. Kwa hiyo view, pup, view, hiyo ndio task ya kwanza na view task ya pili. Kwa hiyo kwa wale wote ambao watanani, mtakuwa mna uwezo, tuna uwezo kutumia hii kwa kutumia kwa hapo nitabonyeza done. Kwa hiyo nikibonyeza done hapa kuna maswali yatakuja hapa chini. Nisha complete leo tarehe hizo fulani.
Sawa eh? Umeona holders ambao walio hold yao. Umeona 107,000. Umeona watu walivyokuwa makini. Umeona? Ni hatari tupo. Yaani hawa watu 107,000 wamesha participate tayari mzee. Wanataka coin za bure. Watu wapo faster guys. Yaani ni hatari tupo. Kwa tunaingia kwenye maswali yetu. Haya maswali kama ukiona nimeenda haraka sana unaweza ukapunguza spidi ili mradi tuweze kufanyaje, tuende wote. Ukikosea haiwezi kukubalia kufanyaje. Kwa hiyo utaangalia hii ya kwanza, swali la kwanza jibu ni hiyo bridge. Swali la pili hapa ni true. Swali la tatu ni 11. 11. Swali la nne how many 20 18. Swali la tano linked finance jibu lake. Kwa hiyo mnajibu kama alivyo aggregate. Swali la saba at true na hii hapa true zinaendana. Which all of the above. Kwa hiyo unaweza ukasoma mwenyewe ukaangalia ni kitu gani. Mimi nitaenda fasta fasta kidogo ili kila mtu aweze kupata. Haya, kwenye complete, all complete, okay. All complete, complete hii ni decentralized. Okay, ngoja ngoja ngoja. Complete and upgrade, and upgrade. Complete tena decentralization. Hii hapa more than 50. This was more than 50. More than 50, okay. More than 50. Hii hapa tena all of the above. Okay, kwaona nyinyi mtajibu kama ilivyo. Protocols that can be, what is money lego? Okay, protocols that can be, which correct definition of multi-chain? Multi-chain maana yake nini? Ni ambayo users find a dApp or token on multi networks. Kwa hiyo unaweza ukitafuta wenyewe. Which is, guys, kama mtahitaji kujifunza hizi hazina shida, unaweza ukazifunza wewe mwenyewe. Okay, hii jibu yake ni B hapa. Which is the correct definition of multi-chain? Correct definition of hii ni cross chain. Cross chain. Multi user can find it up. Okay. Cross chain ni hapa, user can interact with contract. Okay, good. Haya, tunaenda aggregation. This is true. Hii na click, and then this is true. Aggregation, no, ngoja kwanza. Aggregation kuna true. Aggregation kuna true, kuna trick inafuata ni true. Okay, good. Inafuata ni needed, inafuata ni free, inafuata ni true LI.FI SDT, inafuata ni mbili. Haya maswali ni mengi, kwa hiyo inabidi uwe makini kidogo. Cross chain newsletter, inside newsletter. Inafuata ni efficiency, hope. Kwa haya ndo majibu guys. Kwa hiyo inabidi muyajibu kama yalivyo, hapo unajiongezea chance. Kwa hiyo mimi nawashauri kama kawaida yetu, unaweza kutumia zaidi ya moja, unaweza kutumia 10, unaweza kutumia wallet zaidi ya 3, 4, 5, Optimism, ili mradi uweze kujiongezea chance yako. Huwezi jua haya macoin yanatokaga sometimes, unashangaa nakupa hela nyingi. Kwa hiyo ukitumia nani nyingi kama hapo nilivyoonyesha, unajiwekea kwenye chance yako nzuri. Bridges ni true up, help blockchain. Bridges help blockchain, okay. Exist to connect. Use of chain, ngoja kwanza. Exist to connect, bridges exist to connect true, which is one horizontal. Bridges use of chain false. All bridges false. Okay. Swali linalofuata roll ups, jibu ni roll ups. Swali linalofuata trustless, jibu lake ni relayers. Liquidity network. Okay, hii ni true, all of them. Buying NFT. Okay, buying NFT. Ya mwisho ni internal validation. Kwa hiyo kama mnavyoona, Nimejibu maswali yote. Kwa hiyo kinachofuata hapa nakuja kusubmit. Kwa kama nikikosea, maana yake nikikosea hata swali moja haiwezi kuniletea hapa, lakini hapa umeona imenipa congratulations. Umeona you have completed the credentials for kwa nimeshakubaliwa. Kwa nitakachofanya nita view profile. Kwa view profile hapa inaonyesha nikasoma Kiki 2029 kama natengeneza profile yangu. Guys, hizi ni chances za wewe kuweza kupata nini? Kuweza kupata hii NFT. Kwa hiyo utakachofanya utamint NFT. Kwa hiyo ukimint, kinachoonekana hapa ni Polygon ambayo huwa inatumia, in short huwa haitumii nani kabisa yani. Kwa hiyo na almost dakika 8, that's fine, ina shida. Please sign the transaction. Hapa itaniletea MetaMask huku wallet yangu. Kwa hiyo mtu utakayetumia simu utakuwa unaifanyia mule mule kwenye hii MetaMask. Tunajua tunaingia kwenye browser inakuwa hapa mara nyingi. Utaingia utaiconnect hii. Link zote zipo hapa chini, unaweza ukazicopy. Kwa hiyo ukiona hii sehemu haionyeshi, utakibonyeza hiki kidude afu itakuja hii sign. Kwa uta sign. Okay, kitu iko hapo. Okay guys, kwa hiyo msi nani sana. Yaani hiki ni kitu rahisi sana. Kinaweza kuchukua kama dakika 10 hivi, kama mimi hapa nilikuwa naangalia almost 10 minutes. Kwa ni airdrop nyingine ambayo tunaicheki kama nilivyoahidi, kila wiki tuta angalau airdrop moja. Kwa hiyo ukiona ukishiriki hizi sometimes huwezi jua, kama hii ya wiki iliyopita tunaona watu wamepiga viela hapo, japokuwa ilikuwa inaboa kwa wale watu ambao bado wanaendelea kumint, wanajua kwamba inachukua muda mrefu sana ili kuweza ku kwa hii hapa nayo naona ina take time, ina shida, lakini mpaka umefika hapa. Hizi zingine ni kama profile yako ipo kwenye hii sehemu on board. Okay,